For giving me this gwargwar opportunity. Nataka kuanza na mada ya walimu kwenda barabarani.
Ati gwargwar opportunity.
Unajua maandamano by the way inakuanga ngumu sana, na walimu wakidecide wanataka kuenda maandamano, hiyo hata isipatie John Mbadi pressure au ni tear gas moja tia na wanarudi kwa nyumba, kwa sababu unajua sahii by the way watu wamechoka, na mkitaka kusumbua watu na mambo ya maandamano, mambo ya hata sahii watu wanasoma na hakuna kazi. So kama mapolisi mumeona mmechoka na kufundisha, murudi kwa nyumba mukae, mwachane na kufundisha, kwa sababu hakuna haja munaenda kwa maandamano munasumbua serikali yetu. Mnasikia? Hakuna haja munaenda maandamano, maandamano yenu hata muharibu vitu. Hiyo ni maandamano gani? Eh? Tunataka maandamano serious. Nyinyi kama walimu mkitoka munaenda maandamano, kwa sababu mimi pia nilisoma, hata hiyo masomo inisaidie. Ndio hii sasa na niko na mic hapa. Principal wangu akiniona anaona eti ule ni mtoto nilifundisha chemistry zile lutein, bithin, hizi ndio bithin. So hizi ndio hata inanikasirisha sana nikiona ati polisi anataka kuenda kwa barabara kuandamana. Ya nini? Nimesema nani? Oh. Hii ndio kitu inaniumiza roho kuona mwalimu anaenda kwa barabara. Unajua akili yangu iko juu sana, so niko na stress na depression na megalomania kusikia mwalimu anataka kuenda maandamano next week. Mwalimu, what I can advise you, stay in your house, stay in your doors, kwa sababu sahii Ruto ako very serious, na unaonanga sura ya Gachagua, wataki maandamano, atawameza. Gachagua ako na stress na bado nyinyi mnataka kuenda maandamano, na hakuna risk yenye Mbadi ako nayo, ama hakuna pressure yenye Mbadi unafaa kukuwa na. Mbadi you are a Luo and a Luo always, always stand as a Luo strong. Ama nini, walimu wasiwape stress, hata wafundishi vizuri. Naenda kwa mada ingine, naenda kwa mada ingine, mada ingine ati Raila Amolo Odinga, Gladys Wanga kukuwa running mate ya William Samoei Ruto. William Ruto yeye ajui kwa nini sisi tumeenda kwa serikali. Anaenda term moja, hakuna mtu unachukua kama deputy. Unaenda home, unaenda home, eti anaenda home, eti unachukua Gladys Wanga eti unamweka deputy president, eti sisi kama Wajaluo tukue nyuma yako. Unaenda nyumbani, we mtoto wa Sugoi, tumechoka na wewe. Umetenga, umeweka bilioni, mi hata sijaiona bilioni. William Ruto hajaisema pesa ndogo, yeye ameshindanga 300 billion is on air, on road. Hey, mimi kama Oria hizo pesa nishaiona. So Mr. William Samoei Ruto, wewe chukua tu Gladys Wanga na ukipenda utaanguka na yeye, kwa sababu sisi hata kama uchukue Gladys Wanga hutatu convince sisi kama mayouth, sisi kama maGen Z wadogo wadogo hawa, hautatu confuse eti tukupigie kura. Only a mad man, only a mad confused element ndio atapigia William Samoei. Mimi in fact nikiona picha ya William Samoei Ruto kwa ballot hiyo siku tapiga ngumi bana. Watu wamechoka bana, watu wamechoka na William Ruto. Every year, every year tunapiga kura, tuko tu hapa Jacaranda. Kwani sisi tuwezaje eko kwa hizo masiasa? Mbadi ako na pesa, bado anapewa cheo. Joe ako na pesa, anasema net worth. Mimi nakumbuka net worth, nakumbuka net worth yangu nyumbani, yaani siwezi hata ambia mtu. Niko na bata mbili kiuzwa hiyo ni 250. 250 na mtu anasema 2 billion. Bwana, ni kitu ya uchungu sana. So watu wako na pesa ndio bado wanapewa macheo, hiyo tumekataa. Saa hii sisi chenye tunasema coming 2027 kama sio youth hakuna kupiga kura, kwa sababu mmetutumia vibaya. Ile mambo yenye mnakujanga ati wavulana watano waende kwa kona, hiyo ni 10K this time round. No, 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 no. Tuambie venye sisi pia tunaweza pata hiyo pesa. Mimi kama Oria saini niko na watoto wa sita, ndio bado niko hapa, sina kazi. Watakula nini?
Niko na watoto wa sita.
Wewe sasa.
Mimi wa sita na mama yao wako different different different. Unaona? So mimi nashangaa Mr. Speaker, hao watoto nitapeleka wapi?
Na uko na miaka ngapi?
Ha?
Uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 24 na bado nilianza mapema game. So William Samoei Ruto, angalia mtu kama Oria upatie kazi. Mimi ukinipatia kazi sitapiga kelele, na mimi pia sitaki kazi ya kuajiriwa, sitaki mambo yenye naenda kuajiriwa kesho eti Oria you are being called in office, ati umesimamishwa. Hii hapana. Munipe 1 million ni kazi yangu.
Uende ungoze watoto wengine sita.
Ha? Munipe 1 million, mimi ni Mjaluo, siwezi oa bibi moja. Hiyo Mr. Speaker, hiyo no. Culture yetu tunaoa hata wa 10, bora tu wakule vizuri, bora tu ufanye kazi yako vizuri, ile ya kitanda, bora tu washughulikie vizuri.
Bwana, hakuna mtu muoa kama Mjaluo kuoa bibi ya pili.
So sisi Mr. Speaker,
Hebu sema mwanasiasa mmoja mwenye ako na bibi wawili.
hakuna
Mwenye unajua eh.
mwanasiasa Mjaluo
Eh, Mjaluo. Ah, sema mmoja.
bwana, hao watu, wacha nikwambie Mr. Speaker,
Usidanganye hapa watu.
hao watu
Sema Waluhya ndio wanaoanga bibi wawili. Lakini sio Mjaluo bwana.
Mr. Speaker,
Eh. Mjaluo ni muoga kuoa bibi wawili bwana.
Mr. Speaker, hao watu wako na mabibi chini ya maji, waezi expose. Ndio maana mimi kama Oria nasema sitaki kazi ya
Oh. Kuajiriwa.
kuajiriwa.
Namba 2.
Nataka kazi, nataka pesa, nijiemploy mimi mwenyewe. Asante sana Mr.
Sawa, sawa,
Speaker.
Ati Wajaluo wanaoga bibi ya pili.
sawa, sawa.
Wapi?
Bado ni.